Anamwambia niite nami nitakuitikia. Huko kuliko kwenye kifungo, kule kule kwenye uwanda wa walinzi, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua, hata ya kufunguliwa kwako. Amen. Amen. Usijiulize nani atanifungua, nani atanisaidia, niko huku kifungoni. Niite nami nitakuitikia. Usitafute mtu ambaye atakusaidia, mtafute Mungu atakusaidia. Usitafute mtu ambaye atakusaidia, atachelewa, lakini Bwana hawai wala hachelewi, atakuja kwa wakati. Mariam na Martha walimuita kwa ajili ya ugonjwa wa kaka yao, lakini alimkuta siku 4 kaburini. Kwa kuwa alimuita, alimfufua Lazaro. Mungu hatawahi wala hatachelewa, lakini kama ni mwanadamu atachelewa tu, maana mwanadamu anashughulishwa na mambo mengi. Huwezi kumpangia ratiba mtu mwingine, kila mtu ana ratiba yake. Lakini ukishikamana na Mungu una uhakika wa kutokewa. Anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa. Kila mtu hapa anahitaji mambo makubwa. Usisubiri watu wakufungue, jifungue mwenyewe. Jitie nguvu ujifungue. Wamama wanafahamu sana hiyo lugha, labda sisi wa baba, lakini wamama wanafahamu hili. Nesi anakuambia jitahidi, na makofi juu, na makofi juu. Unaweza ukaona ni ukatili, lakini wanajua unakwenda kucheka baada ya kujifungua. Usisubiri, usiangalie mazingira kwamba kwa sasa naona anaweza kushindwa kuomba. Usishindwe. Ushinde ubaya kwa wema. Kuomba ni wema. Ushinde ubaya kwa wema. Kuomba ni wema. Na kama wewe ni mwema, omba. Na kama unaogopa sana, omba sana. Kama unaogopa sana kufa, omba sana ili usife. Kama unaogopa sana kuumwa, omba sana ili usiumwe. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20, Jehoshafati aliogopa sana aliposikia Amon, Moabu, Seiri wanakwenda vitani kwake ili kumpiga wamuue. Aliogopa sana. Kwa kuwa aliogopa sana, akapiga mbiu nchi nzima waje kumwombolezea Bwana, na Mungu akawaokoa. Mungu akatuma unabii kwa mtu asiye nabii akisema, msiogope, vita vimegeuzwa, sio vyenu, vita ni vya Bwana. Unapoomba unahamisha vita kuelekea upande wa Bwana. Naomba usimame.